Lakini pamoja na matukio haya kujitokeza katika nchi yetu, nataka niwathibitishie Watanzania kwamba jeshi la polisi limeendelea kushughulikia matukio haya ya namna hii. Jeshi la polisi wanaendelea kukusanya taarifa mbalimbali za kiintelijensia zinazohusiana na matukio ya aina hii ya utekaji wa watu. Na ndiyo maana ili kuwahakikishia wananchi na kuwaondolea hofu kwamba matukio kama haya yanapojitokeza, jeshi la polisi wamefanya kazi kubwa yenye mafanikio. Kwa mfano, jeshi la polisi mwaka 2016 ambapo kulikuwa na matukio ya watu kutekwa ya watu 9, lakini watu 5 waliweza kupatikana wakiwa hai kati ya hao 9. Kazi kubwa ilikuwa imefanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi kwa kupata taarifa mbalimbali. Na hivyo wale ambao walikuwa hawajapatikana, jeshi la polisi likawa linaendelea kuweka juhudi kuhakikisha wote wanapatikana. Lakini pia mwaka 2017 watu 27 walikuwa wametekwa, lakini jeshi la polisi walifanya kazi kubwa na kuhakikisha kwamba watu 22 walipatikana na wakiwa hai, na watu wawili wakawa wanaendelea kutafutwa. Lakini ikiwa ni pamoja na kukamata baadhi ya waliohusika katika matukio hayo. Lakini ukichukua mwaka huu katika kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa 11 tarehe hii 13 ambayo ninaongea na Watanzania, kuna wenzetu 21 walikuwa wametekwa. Lakini kwa kazi kubwa ya jeshi la polisi wakishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, watu 17 wameweza kupatikana wakiwa hai, na jeshi la polisi linaendelea kuwatafuta wengine ambao bado hawajapatikana. Na angalau watuhumiwa 10 katika kipindi hiki wamekwisha fikishwa mahakamani. Kumekuwa pia na matukio ya watoto ambayo pia yameripotiwa kuanzia kipindi cha 2016 mpaka 2018, ambapo takribani watoto 18 walikuwa wameripotiwa kwamba wametekwa, lakini kati ya hao 18 watoto 15 waliweza kupatikana wakiwa hai kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na jeshi la polisi ikishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ikishirikiana na wananchi.